Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji popote pale mlipo. Karibuni tena kwa nafasi nyingine ambayo Mungu muumbaji ametupatia. Sasa tumefika somo jipya, somo makini sana ambalo hatukuwahi kufika, somo la 99. Linasema jibu la kitendawili cha uungu. Bwana Yesu asifiwe. Jibu la kitendawili cha uungu. Uungu umekuwa ni kitendawili kinachosumbua katika watu mbalimbali na katika maeneo mbalimbali kote katika sayari dunia hii. Wengi wamekuwa wakileta nadharia tofauti tofauti, lakini karibu ndugu mtazamaji, popote ulipo ulimwenguni, tupate jibu la kitendawili hicho cha uungu. Uko nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia tuko naye mnenaji wetu mkuu Profesa Paul. Karibu kwa namna ya pekee mwanzo hadi mwisho, tukaone jibu la kitendawili hiki kinachosumbua watu wengi. Unapojiandaa ndugu mtazamaji, kwa kufuatilia masomo haya kila siku, mkumbuke na rafiki yako. Nitaendelea kukumbusha zaidi na zaidi, mkumbuke na ndugu yako, mzazi wako, kama ni watoto wako, waonyeshe pia ni namna gani wanaweza wakapata kujifunza masomo haya kila siku. Maana kadri roho zetu tunavyozishughulisha katika mambo matakatifu, ndivyo tutakavyoendelea kuwa imara na imara siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojiandaa, usimsahau rafiki yako au ndugu yako. Muonyeshe wapi anaweza kasubscribe ili aweze kupata pia ujumbe huu makini. Bila kupoteza wakati na kukaribisha ndugu mtazamaji kwa namna ya pekee, Dr. Paul pia karibu kwa namna ya pekee katika somo jipya ili tuweze kujifunza. Karibu sana Dr. Paul.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Hili somo la uungu ndiyo mada yangu kuu na kafara ya Kristo na agano la milele.
Amina. Amina.
Mengine naweza kutaja maovu ya kanisa na nini, lakini lengo langu kubwa watu wakamjue Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo aliye mtuma.
Mtuma. Amina.
Watu wanatenda dhambi.
Maana huo ndio uzima wa milele.
Watu wanatenda dhambi kwa sababu gani? Hawamjui Mungu.
Amina.
Wako wanapapasa papasa tu. Naomba tupige magoti tuweze kuomba kabla ya kuanza somo. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba Bwana ukatupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe huu kwa ujasiri, tukaweze kunyooka badala ya kupindapinda. Bwana, rangi za kinyonga zisionekane au zisisikike kati yetu, dhambi isisikike kati yetu, bali tuishi maisha ya utauwa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 99, jibu la kitendawili cha uungu. Nisomee fungu la maandiko Yohana 17 mstari wa 3.
Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Asante.
Huo ndio uzima wa milele, hakuna kingine.
Utangulizi. Biblia husema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na Kweli.
kweli. Amina.
Yohana 4:24. Je, Yesu Kristo ni roho? Je, ni Mungu? Wakati alipozaliwa na Roho wa Mungu Baba, je, hiyo ilimfanya Roho? Lakini kabla ya hapo, wakati alipozaliwa kutoka katika kifua cha Baba, alikuwa Roho? Alikuwa wa ki-Mungu? Alikuwa Mungu? Alikuwa Neno? Je, Neno alikuwa Mungu? Kwa hiyo ni nani tunayemwabudu, Baba, Mwana au wote wawili? Bado kuna wale wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato ambao husema kwamba Kristo alikuwa ni kiumbe aliyeumbwa na sio Mungu, kwamba tunalazimika kumwabudu Baba tu. Na sio jamani? Kuna ministry fulani zinasema kwamba Kristo alikuwa ni kiumbe. Makosa. Nenda kasome nini? Mithali 8:22 hadi 30. Yaani Baba na Mwana kwa Kiingereza ndio tunasema kwamba ni coeval. Coeval maana yake ni vitu ambavyo havikuumbwa. Na ambaye hakuumbwa ni Baba na Mwana. Wengine wote, vingine vyote viliumbwa. Na kisha kuna Waadventista wanaoshikilia kwamba tunamwabudu Mwana na Mwana, nasikia, anamwabudu Baba yake. Kwa hiyo inaanza kuchanganya na swali huibuka, ni nani tunapaswa kumwabudu? Kutokana na kwamba kuna wale wanaodai kuwa Waadventista ambao wanaamini kwamba Yesu sio Mungu Mwenyezi na sawa na Baba, tunatakiwa kuchunguza kwa makini maandiko kuona kama hii ndivyo ilivyo. Tunaelekezwa kumwabudu Mungu mmoja na sio Mungu mwingine. Ni yupi kati ya Mungu wafuatao tunatakiwa kumwabudu? Amri ya kwanza kabisa ya Mungu Baba ambayo aliandika kwa kidole chake mwenyewe husema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka 20 mstari wa 3. Baadhi husema Yesu ni Mungu, lakini sio Mungu Mwenyezi. Amri iliyoko hapo juu ni kwamba tusiwe na miungu mingine ila yeye.
Naam.
Kutokana na kwamba hiyo ingetafsiriwa kumaanisha kuwa tunaweza kuabudu miungu mingine, lakini sio kabla ya kumwabudu Mungu Baba Mwenyezi. Tutakupatia amri ya Mungu ya upanga mwingine unaokata kuwili. Jibu la upanga unaokata kuwili kwa swala la nini? La uungu.
Naam.
Hapo unakuja upanga ambao utakukata upande wowote utakapoelekea. Jihadhari. Haya, naanza namba 1. Nisomee Kutoka 34 mstari wa 14.
Anasema maana hatumwabudu Mungu.
Hutamwabudu.
Anasema maana hutamwabudu Mungu mwingine. Kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
Asante. Kama ukisema kwamba fungu lililoko juu linatumika kwa Mungu Baba, basi hatuwezi kumwabudu Yesu. Kama ukisema kuwa fungu lililoko juu linatumika kwa Yesu, basi hatuwezi kumwabudu Baba. Kama amri nne za kwanza ni wajibu wetu kwa Mungu, Mungu yupi? Baba au Mwana au wote wawili? Amri iliyoko juu inasema usimwabudu Mungu mwingine, kituo. Kama Yesu katika hali yoyote ni Mungu mwingine, basi tusingeweza kumwabudu yeye kulingana na amri iliyoko hapo juu.
Naam.
Hii ingemfanya Mungu kuwa mwongo anayejikanganya kwa sababu aliwaelekeza malaika kumwabudu Mwana, yaani Yesu.
Naam.
Namba 2. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, Na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Mungu.
Waebrania 1 mstari wa 6. Biblia husema kwamba amri ziliandikwa kwa kidole cha Mungu.
Mungu.
Yesu alisema, kama mkinipenda mtazishika amri zangu. Nani alikuwa mtoa sheria? Nani alikuwa mhusia wa agano la milele? Namba 3. Nisomee Kutoka 20 mstari wa 2.
Naam, anasema mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Swali. Amri ya kwanza ni usiwe na miungu mingine ila mimi.
Naam.
Wakati Mungu alipoambia malaika kumwabudu mwanawe, je, hiyo ilikuwa ni kuwa na Mungu mwingine mbali na yeye? Mtume Paulo alisema, nasikia? Hebu nisomee Matendo 24 mstari wa 14.
Anasema ila neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi, ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiyaamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii.
Nisomee na Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 25.
Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo
Atamwabudu
atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka.
Asante. Namba 4. Nisomee wa Filipi 3:3.
Maana sisi tu tohara
Tumwabuduo
tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona furaha na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili.
fahari. Haya. Nisomee na namba 5, nisomee na Wakolosai 2:23.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Haya. Nisomee namba 6, hebu nisomee Waebrania 1 mstari wa 6.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Asante. Wazee 24 wanamwabudu nani? Anasema ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Amina.
Ufunuo 4 mstari wa 10 hadi wa 11.
11.
Swali: je, Yesu alikuwa Mungu mwingine? Mungu alisema waziwazi, usiwe na miungu wengine. Kisha yeye Mungu aliwaambia malaika kumwabudu mwanawe. Je, mwanawe alikuwa Mungu mwingine? Kama alikuwa, basi Mungu Baba na Mwana ni Mungu mmoja, kwa sababu wana asili ile ile ya kuwa na roho na chembe, yaani roho moja ya milele, roho moja wa milele.
Milele. Amina.
Huyo ndiye Mungu mmoja.
Amina.
Hebu nisomee hiyo katika Kumbukumbu la Torati.
Naam, jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuabudu.
Na kuiabudu.
Ni Kumbukumbu la Torati 11:16.
Haya, nisomee na Kumbukumbu la Torati hiyo 26 mstari wa 10.
Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako.
Nani anaongea katika mistari hiyo?
Yesu au Baba? Ni nani mafungu haya mawili hapo juu husema inatubidi kumwabudu, Mungu Baba au Kristo? Nisomee Zaburi ya 45 mstari wa 11.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri na wa utakatifu.
Hiyo ni Zaburi 29 mstari wa pili, na Zaburi ya 45:11 anasema
Naam. Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie.
Haya, namba 1. Nchi yote itakusujudu na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako. Zaburi 66 mstari wa 4.
Kwa wanne.
Namba 2. Usiwe na Mungu mgeni ndani yako, wala usimsujudie Mungu mwingine. Zaburi 81 mstari wa 9.
9.
Nisomee na wewe namba 3, Zaburi 86 mstari wa 9.
Mataifa yote uliowafanya watakuja, watakusujudia wewe Bwana, watalitukuza jina lako.
Zaburi 95 mstari wa 6.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Zaburi 96 mstari wa 9.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote.
Haya. Niangazie na Zaburi 97 mstari wa 7.
Na waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote msujuduni yeye.
Haya. Zaburi 99 mstari wa 5.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu.
Na Zaburi 99 mstari wa 9.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu, maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu.
Asante. Zaburi 132 mstari wa 7.
Na tuingie katika maskani yake
Tusujudu.
tusujudu penye kiti cha kuwekea miguu yake.
Zaburi 138 mstari wa 2.
Nitasujudu
Nikilikabili.
nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Haya. Isaya mstari wa sura ya 2 mstari wa 8.
Tena nchi yote tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe.
Nchi yao. Haya. Na Isaya 2:20.
Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo.
Haya. Na mimi nasoma hii nyingine tena, itakuwa katika siku hiyo tarumbeta kubwa itapigwa, nao waliokuwa karibu na kuangamia katika nchi ya Ashuru watakuja, na hao waliotupwa katika nchi ya Misri, nao watamsujudu Bwana katika mlima mtakatifu huko Yerusalemu.
Naam.
Isaya 27 mstari wa 13.
Naam.
Namba 15, hebu nisomee na wewe Isaya 36 mstari wa 7.
Lakini ukiniambia tunamtumaini Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake mlimoinuka na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii?
Mlimo inuka. Endelea na Isaya 46 mstari wa 6.
Watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani, huajili mfua dhahabu.
Dhahabu.
Okay. Huajili mfua dhahabu akaifanya Mungu, huanguka, naam huabudu.
Asante. Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi yeye anayedharauliwa Na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao.
Naam.
Watawalao. Wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, Mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Isaya 49 mstari wa 7. Nisomee na wewe Isaya 66 mstari wa 23.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Haya, soma tena Yeremia 7 mstari wa 2.
Simama langoni pa nyumba ya Bwana, ukatangaze hapo neno hili, ukisema, sikilizeni neno la Bwana, ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Asante. Anaendelea kusema kwamba kisha Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Danieli 3:28. Kuhusiana na fungu lililoko juu, ni Mungu yupi, Yesu au Mungu Baba? Some Luka sura ya 4 mstari wa 8.
Yesu akajibu akawaambia, akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Akamwambia, Sefania 2:11.
Bwana atakuwa mwenye kuwatisha sana, kwa maana atawafisha kwa njaa miungu yote ya dunia, na watu watamsujudia yeye, kila mtu toka mahali pake, naam nchi zote za mataifa.
Asante. 24. Nisomee Zekaria 14:16.
Hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokuja kupigana na Yerusalemu atakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu mfalme, Bwana wa majeshi, na kuishika sikukuu ya vibanda.
Na 17 vile vile.
Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme, Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao.
Nisomee na Mathayo 2:2.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana
Tuliiona
tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Si unaona hapo? Tunamsujudia Mungu Baba au Mungu Mwana?
Huyo ni Mwana.
Haya, na Mathayo 2:8.
Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Akasema, Umeshapata picha nani aabudiwe? Namba 28, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ukianguka kunisujudia.
Kunisujudia, naam.
Mathayo 4:9. Mathayo 4:10 anasema hivi: ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yake. Naam.
Na Mathayo 15:9 anasema hivi, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Marko 7:7 anasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wanadamu.
Kumwabudu Baba.
Naam.
Somee Yohana 4:21.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Twende Yohana 4:23 nayo nisomee.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Haya. Nyakati wa Pili 7 mstari wa 19.
Lakini Mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu.
Haya. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Kuchonga. Dunia.
Kutoka 20 mstari wa 4.
4.
Na Wafalme wa Pili 17:36 anasema, ila yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyoshwa, yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka.
Amina. Amina.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 29 anasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Amina.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wafatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaje jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote.
Yote.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Akamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Kutoka 20 mstari wa 5 hadi wa 21.
21.
Agano la milele au sheria ya Mungu, eti aliyelitoa ni nani bwana?
Agano la milele. Alikuwa Kristo
Vizuri, alikuwa Baba na Kristo.
na Mwana.
Agano ni baina ya hawa Baba na niseme
Wawili, Mwana. Ila aliyetangaza pale Amina.
ni Kristo. Anaambia aliandika sheria kwenye nini? Kwa kitanga cha kwenye mawe.
Kwenye mawe.
Nisomee Mwanzo 9:16.
Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano langu la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi.
Asante. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Amina.
Mwanzo 17 mstari wa 7. Na Mwanzo 17 mstari wa 13 anasema, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele.
Naam.
Namba 4, Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Mwanzo 17 mstari wa 19.
19.
Walawi 24 mstari wa 8 anasema, kila siku ya Sabato ataipanga mbele za Bwana daima, ni kwa ajili ya wana wa Israeli agano la milele.
Amina.
Samueli wa pili 23 mstari wa 5 anasema, je, sivyo hivyo nyumba yangu mbele za Bwana? Kwa kuwa amefanya nami agano la milele, ina taratibu katika yote, ni thabiti, maana ni wokovu wangu wote na shauku langu lote. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:17 anasema, alilomthibitishia Yakobo kuwa amri na Israeli liwe agano la milele.
Milele.
Zaburi 105 mstari wa 10 anasema, alilomthibitishia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele.
Milele. Amina.
Somea Isaya 24 mstari wa 5 na wewe.
Anasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Haya. Isaya 55 mstari wa 3.
Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara.
Haya, nisomee Isaya 61 mstari wa 8.
Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele.
Haya. Anasema nami nitalifanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Yeremia 32 mstari wa 40.
Amina.
Ezekieli 16:60 anasema, walakini nitalikumbuka agano langu nililolifanya pamoja nawe katika siku za ujana wako, nami nitaweka imara agano la milele pamoja nawe. Ezekieli 37:26 anasema, tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la pamoja nao, nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele.
Amina.
Waebrania 13:20 anasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Hesabu 25 mstari wa 13.
13.
Mfumo mzima wa patakatifu unaelekeza kwa Mungu na Kristo. Ni wapi Roho Mtakatifu alikuwa katika Agano la Kale? Mungu ni Roho, kwa hiyo ilikuwa ni Roho ya Mungu na mwana wa Mungu, sawa?
Amina.
Na sio roho mbili, ni roho mmoja wa milele ambaye ni Mungu mmoja.
Mmoja wa milele mwenyewe. Amina.
Kumwabudu mwana kondoo Yesu Kristo, sawa? Hebu nisomee Ufunuo 13 mstari wa 8.
Anasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Asante. Anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo 14 mstari wa 7. Hukumu ya nani imekuja?
Naam.
Ya mwana au ya Baba? Baadhi husema kuwa Mungu Baba aliumba dunia kupitia mwana na kwamba Baba anastahili kuabudiwa kama Mungu mwenyezi mmoja, wakati ambapo mwana anatakiwa kuabudiwa kama Mungu mdogo. Wanasema kwamba kutokana na kwamba kuna Mungu mmoja, tunatakiwa kumwabudu Baba tu kama Mungu huyo mmoja. Lakini ni nani ni mwana kondoo ambaye tunatakiwa kumwabudu, ambaye alichinjwa tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu? Tunaambiwa kwa dhahiri kwamba hatutakiwi kumwabudu Mungu mwingine, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Kutoka 34 mstari wa 14. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa Maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Ufunuo 15 mstari wa 4. Ni nani ambaye mataifa yote wanamwabudu, Baba au Mwana? Nani anakaa kwenye kiti cha enzi? Baba, Mwana au wote wawili? Eti kwenye kiti cha enzi wako wangapi?
Wako wote wawili.
Baba na nani?
Na Mwana.
Ni nani ambaye sasa amekaa kwenye kiti cha enzi upande wa mkono wa kuume wa Baba?
Mwana.
Haya, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Kaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nabii.
Unabii.
Ufunuo 19 mstari wa 10. Ni Mungu yupi Yohana Mfunuaji alielekezwa kumwabudu katika mstari ulioko juu? Hitimisho timamu pekee tunaloweza kulifikia ni kwamba Baba na Mwana ni sawa na kufanyiza Mungu mmoja, kwa sababu ni wa roho ile ile moja ya milele, yaani tabia na nini na asili.
Amina.
Mimi na Baba tu umoja. Yohana 10 mstari wa 30.
Amina. Amina.
Unanielewa jamani?
Amina. Hitimisho limekuwa jema kabisa.
Ni nini ambacho Mungu au Yehova anajitangaza mwenyewe kuwa? Isaya 44 mstari wa 6, nisomee.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Asante. Maswali.
Naam.
Ni nani ni mfalme wa Israeli? Ni nani aliwaambia Wayahudi kwamba alikuwa mfalme wa Wayahudi? Swali la pili. Ni nani ni mkombozi au Bwana wa majeshi? Swali la tatu. Nani anaongea katika Isaya 44 mstari wa 6? Swali la nne. Nani anadai kuwa wa kwanza na wa mwisho katika Isaya 44 mstari wa 6? Ni katika andiko lipi Kristo anapotumia maelezo hayo hayo? Jibu. Hebu angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 na wa 13. Soma hapo.
Anasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Wow. Ehe. Maswali. Maswali. Ni wangapi wa kwanza na wa mwisho wako pale? Swali la pili. Nani anakuja haraka sana, baba au mwanawe? Eti anajibu.
Mwana.
Ehe. Swali la tatu. Nani anayedai kuwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho katika Ufunuo 22, 12 na 13? Ni ukweli kwamba mwana wa Mungu kwa hiari alitoa wajibu auni kama mtumishi wakati akiwa katika dunia hii. Baadhi hufanya kosa la kutumia hadhi hiyo kwake milele na kujaribu kumfanya baba mkubwa kuliko mwana. Hilo ni kosa. Baadhi wangeuliza, je, maelezo hasa ya baba hayadhihirishi kwamba baba ni wa kwanza katika umashuhuri? Hasha, sio katika hali ya Mungu. Uhusiano wa baba na mwana unaletwa katika njia hiyo ili kuonyesha ukaribu wa uhusiano, yaani uhusiano wa upendo, kama upendo wa Ibrahimu kwa mwana wake pekee Isaka. Isomee Yeremia 31 mstari wa 33.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Asante. Sasa kutoka katika Agano Jipya asema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Israeli. Naam. Wangu. Amina.
Waebrania 8 mstari wa 10.
10.
Nisomee na Waebrania 10 mstari wa 16.
Anasema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika.
Ehe. Mhm. Mhm. Haya, asante.
Uadilifu wa somo hili, rafiki yangu, ni kwamba kama Mungu Baba alikuwa na kidole katika agano, muhusia wa agano lile lile, na aliandika kwa kidole chake, basi nafsi yoyote ambayo ingekufa kwa kulivunja agano hilo kwa njia yoyote ile ilitakiwa kuwa sawa pamoja na Baba, kwa sababu alikuwa ni muhusia na muhusia alitakiwa kufa. Huo ndio upanga ukatao kuwili wa somo hili.
Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum.
Naam.
Ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu. Ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Amina.
SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Ellen G. White. Wakati tunapomjua Mungu kama ilivyo fursa kwetu kumjua yeye, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii endelevu. Kwa kuthamini tabia ya Kristo, kwa kufanya ushirika pamoja na Mungu, dhambi itakuwa ya kuchukiza kwetu.
Amina.
The Desire of Ages, ukurasa 668 aya ya 3. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi nasema waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Naam.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka sura ya 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kwa ajili ya somo jingine. Naomba tupige magoti ili tuweze kuomba.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema na kuomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi tunapochambua haya maneno, tunapoyajadili na tunapojifunza, ili tuweze kujua siri za ukweli wa milele. Kweli za milele hizi zimefichika kwa watu wengi, lakini umezifunua kwetu. Tunaomba Bwana ukatubidishe katika pendo lako. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.